Global Exclusive.
Kwa ujumla ndio wanakuweza, kama ni mwanaume akaoe kwenye sayari ya moto na kama ni mwanamke akaoe kwenye sayari ya moto. Sasa kwenye sayari ya moto kuna AMY, hiyo ni nyota namba 1 au nyota ya punda, alafu kuna GS ni nini EQ ni nyota namba 5 sayari ya moto, lakini nyota ya pili katika sayari ya moto, na kuna IU ni nyota ya 3 katika sayari ya moto, nyota ya 9 katika zile 12. Sasa hao wote anaweza kuoa au kuolewa nao, lakini walio sahihi zaidi ni AMY.
Siku zao za bahati ni zipi na wanatakiwa wafanye nini?
G.
Ya.
Siku ya bahati ni Ijumaa. Siku ya bahati Ijumaa, na hasa kuanzia saa 8 mchana. Sasa malaika wa Ijumaa, yani hapo ndipo panapotakiwa kuelewa. Kwa mfano mtu kama Dr. Sulle tukimtaja tena kwamba yeye uwezo huo najua anao wa kuitumia siku ya Ijumaa, kwa sababu malaika anayesimamia G na S, malaika anayesimamia BNZ anapatikana siku ya Ijumaa. Sasa kama ikiwa GS, vizuri kuomba kuanzia saa 8 kasoro mpaka saa 8 na nusu at least kwa siku ya Ijumaa. Kwa hiyo ufundi wa kuomba ndio jambo lingine. Alafu kama Ijumaa hiyo kama asubuhi basi ni BNZ, wao ndio wanatakiwa kuomba kuanzia asubuhi. Kwa hiyo siku bora wao kwao ni Ijumaa. Pamoja sasa ndo hapo ndo tunapokuja swala la pete, kwamba kuvaa pete yake, lakini sio pete sasa, sio kuvaa Ijumaa, pete ni kuvaa kila siku, lakini kuwepo na rangi ya nguo ambayo ya nyota yake. Kwa mfano kama hivyo GS, rangi ya nguo kama blue bahari hivi.
Nitaweza kujiuliza, umesema kuvaa pete. Watu wengine wanaweza kwenda Tandika, wanaweza kwenda Kariakoo, wanaweza kwenda Manzese kwa ajili ya kununua pete na kuvaa kwenye vidole vyao. Kuna tofauti gani kati ya pete hizo na pete hizi ambazo mnavaa nyinyi?
Kwanza pete yoyote ambayo imevaliwa kwa maana sio maandishi na sio pete ambayo iko tu. Kwa mfano kama hii pete yangu hapa, au sio? Umeiona? Yani hii pete ina kito hiki. Kwa hiki kito ndio pete yenyewe. Hapa mimi nilichovaa hiki kito ndio kitu cha msingi kwangu. Kwa maana hili bati silver hili ni kama kibebeo, kama jumba, kwa sababu hili lingeshindwa kukaa katika kidole, lakini hili jiwe ndio kitu ambacho kimetakiwa, jiwe. Kwa hiyo mtu anaweza kwenda kununua pete Manzese si wapi, lakini je, itakuwa na jiwe hili? Ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu hili jiwe bei ghali. Iko ni kitu cha kwanza. Lakini cha pili, hata ikiwa jiwe kuna kanuni ya kuanzia kununua au kuitengeneza hiyo pete, na sio kinunuliwa tu inavaliwa. Kuna system ya kumwomba yule malaika sasa anayehusika na ile rangi katika nyota, ili yule malaika, kuna system tena ya kuomba. Sasa hapo ni ufundi, kila mtaalamu ana ufundi wake kwa mtu anaye, kwa jinsi ambavyo anajua. Ni kama hivi tunavyoongea, kila mtu anaongea anavyojua. Kwa hiyo pia hata kuivisha ile pete kila mtu ana ufundi wake. Yaani kwa mfano mimi lazima tutumie wiki moja tangu kuinunua ile pete ili nikuvalishe, lazima itoke Ijumaa hadi Ijumaa kwa mfano weji.
Na unaponunua pete ni lazima uje kumpata mtaalamu kama wewe ndio iwe ni pete yako ya bahati, ukiwa kwenye namba hiyo ambayo herufi hiyo G yenye kwenye nyota.
Anafikiri ni swali rahisi hata wewe kulijibu, kwa sababu kama hujui sasa utavaaje? Si inabidi umfuate mtaalamu anayejua.
Kwa hiyo majina yanaendana na utaalamu, na kwenye utaalamu watu wanapeleka kwenye ushirikina. Kuna ushirikina kwenye pete ambazo mnavaa,
Aha, kwenye pete hakuna ushirikina, ndio hicho kitu ambacho tuseme tukiongezee hii bwana, unajua kule kwangu nimezoea kuivaa hivi. Ehe.
na ndio sehemu yake hapa.
Nikiivaa yani hapa ndo huwa nakuwa niko free kabisa hapa. Ya majina, yani pete kwanza hakuna ushirikina kwenye pete. Hakuna pete ya bahati, hakuna pete ya utajiri. Hiki kwanza watu wanatakiwa kuelewa. Sawa? Yani kwamba hakuna pete kama vile unasikia mtu anakuambia hii pete inakuingizia pesa. Hakuna. Sawa bwana. Na hakuna uwezekano wa kupewa chochote kikakuingizie pesa. Hakuna.
Na hichi ndio kimekuwa gumzo kwenye mitandao. Nimeona mpaka Mheshimiwa Waziri kwa maana Dorothy Gwajima akilipigia kelele sana, na aliita moja ya media kuweza kuzungumza nao baada ya kujitokeza dada mmoja anasema yeye anaishi na nyoka na nyoka ndo anayempa pesa na huyo nyoka pia ndiye anatoka naye kimwili. Labda kama daktari, Unaizungumziaje? Manake japo kubwa la vijana wameona sasa kuna wepesi wa kupata hela kupitia vitu kama hivyo na wakaacha kufanya kazi kama kuwa nguvu kazi ya taifa.
Mimi kwanza nikimwangalia yule dada kwa jina ambalo lilitaja, maanake pia mimi unaniambia mimi watu wangu kwenye mtandao wangu, kwenye YouTube channel yangu ya ALLY KK, watu wanalitumia hivyo vitu kutaka niviseme, na nilivichambua katika YouTube channel yangu. Yule dada jina ambalo nimeona amelitaja pale ni Latifa. Yaani Latifa ni kama herufi L. L ni nyota 10 namba 12. Namba 12 L, L na X maana yake ni sayari ya maji machafu. Maji machafu ni kitu ambacho kinakimbiwa. Kwa maana yule dada ukimtizama kama Latifa, maisha yake yenyewe ni magumu kabisa. Ni yule ana maisha magumu.
Dada mwenye nyoka.
Yaani yule hana bahati na mapenzi, hana bahati na uchumi, hana bahati na watu. Yaani hata watu wakikaa naye hivi ni kumchukia, sio kutengeneza maisha mazuri. Kwa hiyo yeye maisha yake yenyewe ni majuto, na kwa jinsi ilivyo jina lake, hana siku chache, kuna siku anaweza kusema ukweli kwa jinsi alivyo kwa jina lake, mimi najua hicho. Kwa hiyo kitu ambacho nimesema, nyoka au kitu chochote, yani hakuna uwezekano wa mganga, iwe sisi wa mila na desturi wa mizimu au mganga, yani binadamu kukufanyia kitu ambacho unaingiza pesa, hicho ni kitu ambacho hakipo, na hakuna kiumbe asiyeonekana unaweza ukamwita akaonekana mpaka ukamrekodi kwa kamera kama alivyokuwa yule nyoka. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Na yule nyoka hana uume ambao unaweza kutoka ukamwingia binadamu, ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini vile vile kwamba yule nyoka kushika yeye sio kitu cha ajabu kwamba nyoka anashikwa kwenye kichwa hapa jirani na shingo. Hii ni mazoezi. Yani watu wote ambao unaona hata hivi karibuni ilitokea Kilombero, mtaalamu ambaye alionekana dawa sana nyingi za nyoka, lakini pia aligongwa na nyoka na akafa. Kwa maana kwamba hakuna uhodari kwa nyoka, ila uhodari wake ni kugundua tabia zao na kuwa na mazoezi ya kuwashika. Na kama huyu chatu ni nyoka wa kibisa, tuseme watu wengi wamezoea kumshika. Kwa yule amefundishwa kucheza na yule nyoka, yani nyuma ya pazia kuna watu ambao watu hao wamekaa kutengeneza kama issue, yani dili, najua mjini mnaelewa hivyo vitu. Lakini ukweli ni kwamba hakuna uwezekano wowote wa kumuingizia hela wala kufanya naye mapenzi. Mwisho wa siku ile ni nyoka anamshika pale, na pengine hata yeye mwenyewe wakati analala akiambiwa alale uvunguni hapa akaogopa. Akajiuliza ni kitu gani?
Unadhani anafanya vile kwa sababu gani? Kama daktari
Yani mimi kwa uelewa wangu kwamba yule ni kwa jina la Latifa, kama jina limemlea, ina maana rekodi yake tangu utotoni sio nzuri. Anaathirika na majini mabaya kichwani. Na maana kwamba kama ametibika kwa mganga au nini, kwa hiyo mganga pia akatumia mbinu ya kumtumia. Sasa anatumika kwa sababu yule bado msichana mdogo sana. Kwa hiyo anatumika kwa faida ya wengine. Ndio kitu ambacho kinatumika. Kwa hiyo hii kwake yeye mimi naona kwamba hata jamii isije kamuona vibaya, au ule dada siku yuko ana shida jamii ikashindwa kumsaidia. Wanatakiwa kutambua kwamba sizungumzii yule, muangalie elo yoyote. Yani kwa mfano mwanamke yoyote mwingine akapewa jina la Latifa kwa mfano, ana maisha magumu, ana mitihani mingi, ndio maisha aliyokuwa nayo yule, sio kitu cha kubahatisha.
kwa faida ya Watanzania ambao wengi wameshtushwa, wengine wameweza kuanza kumtafuta yule dada na kusahau majukumu yao ya ujenzi wa taifa la Tanzania kwa namna moja au nyingine. Kwa maana vijana wanatamani nao wawe na nyoka wapate pesa kama anavyojinasibu dada kwenye mitandao ya kijamii kwamba anapata pesa kutokana na huyo nyoka ambaye anasema ndiye mpenzi wake na hafanyi kazi nyingine zaidi ya hivyo. Kama daktari, natamani kuambia nini?
Cha kuambia watu wafanye kazi, hakuna mafanikio yasiyokuwa bila kufanya kazi. Nenda kwa mganga kwa kutafuta sifa ya kuangalia una nuksi gani kwenye mwili, akutibie hiyo nuksi, asafishe mwili wako katika mzunguko wa nyota, ukafanye kazi. Hiyo ni sahihi. Lakini kwenda kwa mganga kakupa tunguli, kakupa sui nyoka, si kakupa nini, kwanza vyote ni vya utapeli na hakuna chochote kitakachokufanya uingize pesa. Unajua mimi nawaambiaga watu hata kupewa dawa ya biashara. Wateja wangu wanakujaga kwangu wanajuaga. Unakuja unataka biashara. Mimi nakwambia hakuna dawa ya biashara. Kwa sababu kama dawa ya biashara ingekuwepo, mimi hata wewe nisingekupa. Yaani mimi ningechukua Hayo mavumba, alafu nikachukua hata maviatu gani pale Karume si wapi, na nachukua tu manguo mabovu unaweka hapo, sababu unamwaga madawa, unauza wewe, si unauza unauzia madawa. Kwa hiyo biashara inakuwa inaenda. Lakini sasa hicho kitu hakipo, ila nyota yako, jina lako na imani yako itakusaidia. Sasa kwa mganga, chunguza mwili wako una usalama, kwa sababu kuingiwa na nuksi ya kuhitaji kulogwa, kama ninavyosema, kuna miaka ambayo tunavuka ile miaka, kila miaka unapovuka yenye changamoto unaingiwa na nuksi. Sasa kwa mfano nende kwenye asili yetu ambako mimi ndiko niliko sana, kwenye mizimu. Waganga wa kimzimu tunatumia matunguli, tunatumia mapembe. Unakuta mtu pembe lake linacheza, anakwambia hili sio linaitwa kimbunga, hili sio linaitwa nini. Si umeelewa vizuri? Na watu wanaogopa, yani hata akipewa hivi alishike au akiachwa kwenye chumba kwa sababu lilitetemeka lile pembe, yeye anaogopa. Au unakuta tunguli inakata kiuno au inaitwa inakuja, mtu anaogopa na anahisi kwamba ni kitu kimoja hatari sana.
Tunguli kiuno.
Sasa ukipiga picha anahisi kwamba ile tunguli inacheza. Tumia akili ya kawaida. Je, hii tunguli mpaka inatembea manake ni kiumbe kina roho? Manake hili ni mungunye, yani tunguli ni kibuyu, ni mungunye. Au ili pembe ni pembe labda la ng'ombe. Sasa je, pembe la ng'ombe linawezaje kutembea? Limefungwa maushanga au vitambaa vyekundu, vyeupe, vyeusi, unaona hapo. Lakini nyumbani kwake huyu mtu amemnunulia mwanae kigari cha remote. Anakichezea, wala akiogopi, na anashindwa kuwa na akili ya haraka kujua kwamba kilichokuwepo kwenye ile tunguli mpaka inacheza ni injini ya gari ya mtoto, hizi gari za remote. Ndio kitu kinachokuja.
Umetusanua.
Ndio mchezo unaotumika.
Noma sana.
Kwa hiyo watu wanakaa anaona anaogopa kitu kama hicho, lakini ile tunguli ni gari ya mtoto, yani wanachukua gari ya mtoto ya remote, anabomoa, anachukua injini anaingiza kwenye kibuyu, anaunga anakata kile kibuyu anaingiza, anapiga na super glue. Sasa ili isionekane kwanza ule mkanda aliokata, lazima kupigwa matambara matambara mengi pale, maushanga ushanga, alafu kunakuwa na kiwaya kipo sehemu, anaweka button, alafu remote inaenda kuwekwa kwenye kitu labda kioo ambacho pia kina maushanga ushanga, au kwenye usinga au kwenye kiti kama hivi, unaweza kaeka kama hapa au hata chini unakanyaga, au anakuwa nayo mtu mwingine pembeni. Kwa hiyo mimi hapa naiamrisha tu, hey, we bungaza, hey, bungaza, mcheza kidogo. Hey, fanya hivi. Sasa linatikisika, wewe unaogopa. Sawa bwana. Lakini kile ni kigari cha watoto, kwa sababu hakuna uwezo wa binadamu kutengeneza kiumbe kilichokuwa na roho.
Lakini waganga mnatuogopesha. Zamani ulikuwa unasema mganga huwa hajitangazi. Sasa hivi mganga utakuta ukipita kwenye madaladala kuna mabango, ukipita mitaani kuna mabango, mganga kutoka Sumbawanga, mganga kutoka Tanga. Kwa nini imekuwa hivyo sasa hivi?
Ni sawa. Swali lako zuri sana.
Kwenye mitandao ya kijamii ndio usiseme huko.
Swali lako zuri sana. Ndio maana nimekuambia mimi nilitapeliwa pia. Yaani mimi kwa jina langu la Ali nilipitia miaka 28 mpaka 34 ambako ndio kilele cha kifundo cha changamoto. Hicho kipindi pia hata mimi nilipitia hizo changamoto, manake nilikuwa sielewi mpaka mama yangu anakuja kukumbuka na kunirudisha mizimuni Kolero. Lakini Kolero siku ya naanza mafunzo na kupewa sasa, siku naruhusiwa kwamba sasa nenda kafanye kazi. Agizo la kwanza kuweka bango mganga kutoka Kolero ni kitu hakiruhusiwi. Na maana hata ukikuta sehemu mtu kaeka bango mganga kutoka Kolero, huyo sio wa kwetu. Yaani mimi niko King'wasa pale, nimerudishwa sasa, nimetoka Kolero, nikaambiwa wazee wako walitokea King'wasa, kakae hapa King'wasa. Kwa hiyo Morogoro pale King'wasa. Lakini huwezi kukuta bango kutoka King'wasa. Isipokuwa sasa niliangalia haya ninayoyasema. Watu wanateseka, watu wanapata shida, lakini zile shida hawazijui. Waganga sehemu kubwa wanayoitibia ni changamoto za kimaisha za jina, mapenzi au watoto au kumpa mtu hela. Yaani unafahamu kwamba yuko mtu anaweza kaja akakulilia tu shida, ni mimi nikakufuata hapa. Bwana Gabo, bwana mimi mwezi huu nimekwama bwana, naomba nisaidie hata 2000 niongezee nirudi Morogoro bwana. Yaani wewe hiyo huruma utaona 2000 tu unachukua unanipa. Lakini baada kama nimekwama kweli, ile 2000 unayonipa ndio sababu changamoto zangu zikawa zako. Na kutoka pale wewe mambo yanakuwa magumu au unaingia kwenye mitihani yoyote. Hasa hiki kitu watu hawana elimu nacho. Kwa sababu mimi nimekwama, nini kimenikwamisha? Nina toba zangu, Mungu kuna adhabu yangu amenipa, au ni wakati wangu umefika. Sasa unatakiwa uijue hiyo na uangalie, yani chunguza kwa matajiri ili unielewe. Tajiri anaweza kutoa msaada wa mabilioni ya fedha kwenye taasisi mbalimbali, lakini mfanyakazi wake tu akamfuata akamlilia shida ya shilingi 10,000 na atampiga chenga.
Katika mahusiano, Ya wanandoa. Wengi wanasema kwamba watu wanaenda kupelekana kwa waganga ili kuimarisha hizo ndoa, kumtuliza mume au kumtuliza mke. Lakini nataka nifahamu ni nani wanaongoza, wanawake, wanaume, na wakija huwa wanasema nini haswa?
Wanaologa sana kwenye mapenzi ni wanawake. Wanawake wanaloga sana kwenye mapenzi. Ni kutokana na Mungu jinsi ambavyo amewaumba. Yaani unajua mwanamke hajiamini katika ndoa yake. Mwanaume anajiamini. Kuna vitu hapo rahisi kuvijua. Wanachojiamini mwanaume anahisi kwamba huyu mwanamke akinisumbua nitamwacha, nitafuta mwingine, kwa sababu wewe ndio ulimtafuta yule mke. Hiki ndio maana wanaume huwa hawako busy sana kwa waganga. Mwanaume anayekwenda kwa waganga sio kwamba hawapo, wapo na tushawapokea wengi tu, lakini mwanaume anakuwa anampenda yule mke wake, alafu mwanamke amemkataa, yeye anamtaka arudi, ndio mwanaume anakuja. Lakini mwanamke, kuna kitu kimoja cha malezi. Mwanamke anaweza akawa na mume bora kabisa katika maisha yake, lakini siku moja yuko na marafiki zake au ndugu zake, anamsimulia, anasimulia maisha yanayoishi nyumbani kwake, lakini utasikia wanamwambia umwai huyu atakuja kubadilika. Hapo zimetoka sifa njema.
Ndio riski mnazozipata waganga hapo.
Umeelewa vizuri hapo zinaingia.
Hapo ndio riski mnazozipata waganga.
Zinapoingia hapo. Hapo zinaingia.
Na nyinyi mnapenda hicho.
Kuna kitu nataka nikufundishe kwa taratibu. Twende kwa taratibu. Alafu yani nikupe swali moja hapa kabla sijaenda, ili usije nikalisahau kichwani. Uje uweke swali hapa tuwafundishe watu uganga ni nini. Maana pia uganga watu hawaujui. Umeelewa bwana? Sasa sehemu hii mwanamke anapotea. Sehemu ya pili, huyu mwanamke anaweza kuwa amepata mume na ameenda kuishi, amekutana na changamoto sana. Akaenda kusema yani mimi kule, anasimulia shida, hasimulii furaha kama ile ya mwanzo. Lakini bado akisimulia anaambiwa wewe uhangaike, hata mimi hivyo hivyo, hata kama anamwambia mamake mzazi. Wewe unamwona babako akatulia tu hapa, uhangaike. Kwa hapo ndipo panapofanya wanawake wanakwenda sana kwa waganga, hata kama alikuwa hajajifunza, ila wakati huo hawa watu wake wa karibu ndio watamshawishi, kumshawishi ili aende kwa mganga. Natakiwa unielewe hicho kitu. Hapo ndipo wanawake wanaenda sana, ila wanaume sio kwamba hawaji. Mimi huwa na jambo langu ambalo wengine wanaume wengine wananichukiaga. Hata hapa Dar es Salaam wakati niko hapa, wakati ule kuna kijana mmoja alikuwa dereva wangu sana pikipiki, akanambia nimpe dawa ya wanawake. Nikamuuliza, unawatongoza wanakukataa kipi mpaka nikupe dawa ya wanawake? Katika kumhoji nikagundua hana uwezo wa kutongoza. Sasa nikamuuliza, je, unafikiri nikikupa dawa wanawake watakuja kukutongoza wenyewe? Haiwezekani. Lakini ukifanya challenge, pita kwenye mitaa ya madada poa, unaona kwa nini madada poa wanakusemesha wewe unayepita? Kwa sababu 80% ya wanaume wanayekwenda kununua madada poa, ukiondoa wale wageni ambao wamesafiri umbali huko na huko ndo ukaenda pale kaona ajisevie, lakini wale wenyeji anaendaje kwa dada poa? Manake domo zege. Ndo pale sasa na ndo maana wale madada poa wakiita anakuja, wanajua kabisa huyu anapita hapa atakuwa anahitaji huyu.
Hajui kutongoza.
Si umeelewa vizuri? Lakini akiona ameita kimya, anajua huyu yuko na safari zake. Sasa katika mahesabu kama hayo, ujue kwamba wanaume ambao hawajui kutongoza wapo. Lakini kama wapo, wao inawasababisha katika hali hiyo kufanya kwamba waende kwa waganga. Lakini kama ukija kwangu mimi nakwambia sio tu na sina dawa ambayo mwanamke atakuja tu. Kwa mfano kuna watu nawafundishaga kwenye nyota, kwenye majina, kuna wanaume ambao hawawezi kutongoza. Wana aibu hata kama yuko hapa ofisini kuwe na msichana anampenda kabisa, lakini yeye hawezi kumtongoza. Ni wanaume gani? F na R. Mwanaume alipewa jina la FR wana sifa ya kuonekana kwamba wako vizuri na wanawake wanaweza kuwapenda, lakini mwanamke anajipendekeza kabisa mbele yake, lakini yeye kama yeye anakuwa mzito kusema.
Vipi wakina Zakaria?
Kina Zakaria hoja hao watu ni hao wenye bahati ya wanawake.
Zedi.
Ni mmoja katika watu wenye bahati ya wanawake. Wanawake wanawafuata wenyewe na wao wanawatumia vizuri. Hiyo ni nyota BNZ. Mwangalie Nasibu Abduli. Yaani ni nyota ambayo mwanaume wa BNZ akiweza kumuingilia mwanamke vizuri na kumfurahisha, basi yeye mambo yanakuwa mazuri. Na huwa hawazubai yeye.
Zakaria namuona ndugu yangu. Bwana dokta, ni kitu gani ambacho hatukifahamu kutoka kwako tuweze kumalizana?
Tuweke lile swali nilikuwa nimekuambia hapa, nimelikumbuka.
Uganga ni nini?
Kitu ambacho anatakiwa binadamu kukifahamu wanayetaka kwenda kupata utajiri na kila kitu. Nataka kwanza tuelewe maana ya uganga. Uganga ni kama alivyokuwa mganga wa hospitali, kwamba uganga ni kutibu magonjwa. Kwa Hiyo pale juu ulisema kwamba hiki ndio mnakifurahia hiki cha kina mama. Lakini ukiniuliza mimi kama mimi natibu sana magonjwa.
Mtolilo maokoto.
Sehemu ya kwanza. Lakini mimi naelimisha. Lakini mimi pia namtengeneza mtu kwenye shughuli zake na biashara zake. Sawa? Kwamba katika kutibu, sifa ya mganga kwanza ni kutibu magonjwa. Kwa ili mtu atambulike kama mganga amesajiliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kisheria kwamba unajua kutibia magonjwa. Na hiyo ndio sifa ya mganga.
Labda kile ambacho sijakuuliza unaweza kukisema hapa, tuna dakika 2 za kumaliza.
Mimi cha kuambia sana watu kwamba Mungu ameandaa vitu vyote katika nyota 12. Ina maana kwa shida na raha, kifo, kuzaliwa, ni vitu vyote ambavyo tunavipata katika nyota 12, na hizi nyota 12 zipo katika ulimwengu mzima. Isipokuwa jina lako ambalo utapewa na likaitwa, basi hiyo itakuwa ni nyota kubwa zaidi katika jina lako, kwa maisha yako yanakuwepo sana hapo. Hilo ni jambo ambalo watu wanataka kujifunza. Na zaidi sana kama mtu yuko na maswali mengi kitaka kuelewa, unaweza kuingia kwenye YouTube channel yangu ya Ally KK TV. Unaandika tu Ali double L Y K K, hizo unaunganisha space unaweka TV, utaniona hapo, utaweza kupata vitu vingi vya kujifunza. Unaweza kuingia kwenye Insta vile vile Ally KK 2021, kwenye TikTok Ally KK 2021, unaweza kupata vitu vingi vya kujifunza. Mimi ni mtu wa mila na desturi, tunaishi kijijini, tupo King'wasa. Kwa hiyo kama hivi ndugu zetu wamenihitaji nije kutoa ufafanuzi katika haya, tunafafanua na tuna lengo la kufafanua ili watu wasitapeliwe na wajue changamoto wanazozipata katika majina yao na nyota zao.
Sawa, lakini namba yako hujaiweka. Kuna mtu anasema siendi kwenye
Global Exclusive.
mtandao, nataka nimsikie dokta mwenyewe moja kwa moja. Namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu ambayo inapatikana tu kwa sana kwenye WhatsApp ni 0765 559042. Hii ni namba ambayo inapatikana kwenye WhatsApp, lakini kama unataka kupiga kawaida ni 0673 559042.
Uhaba wa ajira nchini, Bravo Job Center Agency Limited imekuletea fursa za ajira katika nchi ya Falme za Kiarabu UAE, yani Qatar, Saudi Arabia na Abu Dhabi. Nafasi hizo ni kama wapishi wabobevu, yani chefs, wauguzi, nurses, wafanya usafi, cleaners, wafanya kazi za ndani, domestic workers, madereva, drivers, mafundi kama wa magari, umeme, friji na ufundi wa vitu mbalimbali na nyingine nyingi. Wahi nafasi yako sasa. Fika katika ofisi zao za Kariakoo, mtaa wa Lumumba au Amani, jengo la Risa Tower, ghorofa ya 5. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0714326005 au 0713734121 au 0717126718 na 0678805452 au kupitia barua pepe bravojobc@yahoo.com au tembelea tovuti yao www.bravojobagent.com. Hii ni kwa wenye umri kuanzia miaka 21 mpaka 40. Karibu Ukwe Pipa kujipatia ajira ya ndoto yako sasa.